Vijana wenzangu, kupitia maamuzi ya uchaguzi na maazimio yaliyofanywa na mkutano mkuu ya kuwachagua viongozi wetu Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukasema leo tukutane tufanye matembezi ya kuunga mkono, ya kuonesha utayari wetu wa kwenda kuwasaidia viongozi wetu. Sasa wanapata kura nyingi na za kishindo zitakazopigwa na vijana sisi. Vijana, asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono na kutembea Dodoma. Hakika Dodoma tumesimamisha na wamepata habari. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini matembezi haya pia ni ishara ama ni salamu kwetu sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunazotuma kwa wale watu wengine kwamba tayari tumeshaweka msimamo na tuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba mwaka huu 2025 kura zote na nyingi na za kishindo zinakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Na tumeweka maazimio haya kwa sababu tunayo nia, tunayo na uwezo pia tunao. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Uchaguzi uliofanywa na mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa na kuwapata viongozi watakaokwenda kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu 2025 kwa ngazi ya urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa Zanzibar, ukasema vijana hawatuwezi kukaa kimya, lazima tuingie mtaani, Tanzania tukaisimamishe. Viva kawaida, viva! Ndugu mwenyekiti, nakushukuru kwa maelekezo yako. Vijana wamekuitikia kwa wingi kukuonesha kuwa tuko tayari kukipigania Chama cha Mapinduzi na kukiletea ushindi wa kishindo. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu hawa vijana wamekuja kukuunga mkono wewe na maelekezo uliotupa sisi watendaji wako, mimi sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kuwakumbusha vijana wenzangu tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo.
Nasi kwa kauli moja tuendelea kusema Dr. Samia, Dr. Mwinyi. Na kwa kuwa wametuthibitishia hilo kwa kumleta mwenza ambaye ameokwa na tanuri letu, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali ya CCM inaenda kuibuka kidedea. Tutachukua, tutaweka.
Ndugu mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kutupenda sisi Umoja wa Vijana, na mara zote huwaga unatuambia tuone mfano ule wa viongozi wakubwa wanaoteuliwa kutokana na Umoja wa Vijana, na tumeona kijana ambaye alikuwa mwenyekiti wetu Dr. Nchimbi sasa anakwenda kuwa makamu wa rais. Ni kimsingi mwenyekiti huwa anatutia moyo na kutujenga vijana na kila kijana.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.